Timala, hebu pause hapo.
Ah, Mzee Stopisha hapo, stopisha hapo.
Yo. Ah.
Hapo hapo.
Ehe.
Hapo hapo. Ah, hiyo sini tunaona hiyo wavu wa gerezani kwamba umeandika ni hatari au kuna yani inaashiria kuna umeme. Ila tunamwona Diamond Platnumz ameweka mikono yake hapo. Sasa hiyo tunakosa uhalisia hapo brother. Tunakosa uhalisia.
Aha. Na hiyo fence imeandikwa ni ya umeme.
Eh, wameandika hatari pale ni danger.
Nakubali. Kwa wewe kwa sababu gani unasema tunakosa uhalisia pale?
Uhalisia, haiwezekani kwamba ile fence ikawa na umeme afu yeye akaweka mikono, maana yake atapigwa na shoti.
Kwa mpaka na hapa Diamond angekuwa kashakufa.
Kashakufa.
Unayemuuza kahawa wewe unafiki. Eh. Bana sasa tunarudi kwenye uhalisia, si ndio? Sawa, kama tunarudi kwenye uhalisia hapa tukiangalia vizuri kwa jicho la tatu tunaona kweli jamani, hii fence imeandikwa kweli ni fence ya umeme. Tunaona kabisa pale. Dangeli hiyo sasa. Tunaona kweli hapa Diamond kweli yani amezishikilia zile nyavu. Sasa sijui ni nyapala jamani, kwamba okay nyavu mimi nazijua, nimesoma nazo hizi. Bana nyavu mambo vipi? Sasa sijaelewa, lakini nahisi hapa kweli kiukweli hapa tunakosa uhalisia. No, tusimwogope boss, tuvae miwani. Yeah. Bana hapa tunakosa uhalisia. Director Ivan. Mimi nafikiri kama ulionyesha mpaka ile shot ya kusema kwamba hili ni eneo la hatari especially kwenye upande wa fence. Pale tusingefurahishwa sana kuona pia watu.